Jamani, Christmas imekwenda aje huko? Mbona hatualikani eh? Au ndo mshakula pilau limeshaisha au sio eh? Jamani, mimi niseme asanteni sana kwa kuwa pamoja nami na nikutakieni heri ya Christmas. Kama imekwenda poa, basi tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa upande wangu imekwenda poa kabisa, lakini wakati tunaendelea kusherehekea Krismasi ya mwaka huu, nikukaribishe katika simulizi yetu ya leo ambayo ni simulizi mpya kabisa ambayo naamini utaipenda. Kama kampuni ya Light Simulizi tunakutakia wewe na familia yako heri ya Krismasi ikapate kuwa njema kabisa. Karibu sana katika simulizi ya leo. Simulizi hii inakwenda kwa jina la Second Chance, yani nafasi ya pili. Si mnaelewa tena, kuna vitu unaweza kuvifanya ukawa umevikosea ama umefanya mistake ama vimekwenda ndivyo sivyo, lakini ukaomba tena nafasi ya pili. Si unajua tena binadamu hatujakamilika eh? Kwa hiyo nafasi ya pili ni muhimu sana katika kila maisha ya binadamu, kwa sababu kuna kukosea. Binadamu wakati wote si mkamilifu. Ni sio mwongeji sana. Karibu sana katika simulizi hii ya leo. Naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Ubarikiwe sana wewe ambaye unasikiliza sauti hii kwa siku ya leo. Karibu. Usiku wa manane alirudi na kugonga mlango kwa fujo sana. Sijui ni nani, lakini tega sikio lako usikilize ni nani huyo ambaye anagonga mlango usiku wa manane. Nikajiuliza kwa nini kachelewa na hajanipa taarifa yoyote? Ametoka wapi usiku wote huu? Sijui nikamfungulie hivi, ananichukulia mimi kama mlinzi wa humu ndani? Niliwaza sana, lakini hata hivyo nilipata majibu na uamuzi wa kwenda kufungua mlango. Ndoa yetu ndo kwanza changa, tuna miezi 2 tu. Masaa machache yaliyopita kuna message iliingia kwangu kimakosa, sikujua imetoka wapi na kwa nani. Ilikuwa imeandikwa kama ifuatavyo: Darling, I'm still thinking about you, yaani bado nakuwaza wewe. Namba iliyonitumia huo ujumbe ni ngeni, sijawahi kabisa kuiona. Na kwa bahati mbaya, wakati message inaingia, simu alikuwa nayo mume wangu Rohani. Alipokwisha kuisoma hiyo message, alinikata jicho kwa hasira, kisha akanivuta mkono hadi chumbani kwetu na kunitupia kitandani. Akanambia, Amaya, ni upuuzi gani huu? Alizungumza Rohani na kunitupia simu mkononi. Nikamwambia, mume wangu, tafadhali nakuomba ushushe jazba tuongee. Niliongea kwa uoga ulionifanya nishindwe hata kuipekua ile simu. Amaya, unanisaliti mimi? Okay, it's fine. Nitakwenda kukufundisha namna ya kusaliti. Naona wewe ndo kwanza unajifunza. Aliongea Rohani kwa hasira kisha akanipigia makofi. Na baada ya hapo alivaa nguo na kutoka bila kuniambia ni wapi anakoelekea. Baada ya Rohani kuondoka, ndipo nilipoipekua simu yangu nikakutana na huo ujumbe wa kushangaza uliokuwemo kwenye simu yangu. Mungu wangu, nini hiki? Nilishtuka baada ya kusoma, nikabaki kujiuliza ujumbe umetumwa na nani? Nilipojaribu kupiga ile namba ilishia kuita bila kupokelewa. Sikuweza kulala, niliketi kitandani nikawa namsubiri mume wangu arudi ili niweze kumwelewesha juu ya ile message kuwa siitambui na hata hiyo namba iliyotuma message sijui ni ngeni. Muda ulizidi kusonga mbele, usiku ukazidi kuwa mkubwa. Nilimngoja sana mume wangu bila matumaini. Mida ilipozidi kusonga, uvumilivu wa kusubiria ulinishinda. Nikaona acha nimpigie mume wangu, sasa hivi hasira huenda zimeshuka, huenda labda tukazungumza. Nilipiga mno simu, Rohani hakupokea. Mnamo majira saa 11 alfajiri ndipo nilipomsikia akigonga mlango kwa hasira akiwa ananiita nende nikamfungulie. Nashuka kutoka floor ya juu kwenda kumfungulia mume wangu mlango. Nilishangaa kumuona Hope akiwa anafungua mlango. Nilibaki nimesimama kwa mshangao na kujiuliza kwa nini hajalala hadi muda huu.
Mume wangu alipita ndani, mara Hope akamsemesha. Nikabidi nishuke chini haraka. Hope aliponiona alinikata jicho kwa dharau, kisha akaupiga mlango na kurudi chumbani kwake haraka. Ana shida gani huyu? Nilijiuliza bila kupata majibu. Mume wangu alinipita bila kunisemesha, akaelekea chumbani. Alikuwa ananuka pombe. Nilifunga mlango kisha nikaelekea chumbani. Nilimkuta Rohan akiwa busy kutandika chini ili alale. Nikamwambia, baby unafanya nini? Nilimuuliza huku nikiwa namzuia anachokifanya. Akaniambia, usinishike Amaya, nitakuumiza. Aliongea hivyo Rohan kisha akanishika tena mkono na kunitupia kitandani kwa hasira. Akanionya nisimsogelee. Mwanamke mchafu sana wewe, usinisogelee wala kuthubutu kuniuliza chochote. Aliongea hivyo kisha akajilaza pale chini alipotandika. Ee Mungu wangu, nakuomba ibariki ndoa yangu. Naona kabisa imeshaanza kuingiliwa na kidudu mtu. Nilijisalia kimoyomoyo kisha nikapanda kitandani nikajilaza. Kulipokucha nilidamka mapema nikamkuta bado mume wangu kajilaza pale chini. Alionekana mwenye hasira nyingi. Nikaona wacha nimwache kwanza hasira zitulie, kisha tutaongea tu tuelewane. Ndo kwanza tulikuwa na siku chache baada ya kutoka honeymoon na bado tulikuwa hatujaanza hata kwenda kazini. Still tulikuwa tu likizo tuliochukua baada ya kufunga ndoa. Ni katika nchi ya Belgium, yani Ubelgiji. Huko ndiko nilikoolewa katika familia moja hivi ya Kibelgiji. Baada ya kuamka nilitandika kitanda, nikaoga, kisha nikaelekea jikoni kuandaa kitu kwa ajili ya mume wangu. Tunaishi pamoja na wakwe zangu na baadhi ya ndugu wachache wa mume wangu, akiwemo Hope. Huyu ni binti ambaye wazazi wa mume wangu walimuadapti, wakamlea na kumfanya kuwa kama mwanafamilia halisi wa familia ya mume wangu. Katika familia ya mume wangu wamezaliwa watoto watatu, ukimuongeza na Hope wanne. Nilipofika jikoni wakati naandaa mapishi, Hope alikuja na kuniuliza kwa nini mumeo jana alichelewa sana kurudi nyumbani. Lazima atakuwa alikuwa na mwanamke. Nahisi Rohan anakuchiti. Nikajichekesha na kumwambia hawezi kunichiti mume wangu, ananipenda sana. Na kama issue ni kuchelewa kurudi, mbona mimi ndo nilimruhusu? Baada ya kumjibu hivyo, Hope aliondoka huku akiwa amevuta mdomo. Nikaanza kuwa na mashaka na huyu binti, ana matatizo gani? Mbona kama vile ndoa yangu na Rohan imemkalia sana kooni? Kwa hiyo anataka kunipeleleza ili ajue kinachoendelea kati yetu ni kipi? Huyu mshenzi, mbona simuelewelewi? Nikajisemea hivyo, nikatuliza kichwani. Mie mtoto wa kibongo, sikutaka kuwa na haraka. Niliamua kumpikia supu mume wangu kwa sababu usiku wa jana alirudi akiwa amelewa sana. Ilipokwisha iva supu nikapunguza moto ili isiishilizie. Niliona nikiipua itapoa, nikaona nipunguze tu moto. Kisha nikaelekea chumbani kwangu kumwamsha mume wangu. Nilivyorudi nilimkuta Rohan yuko bathroom, yani bafuni anaoga. Nilimwandalia nguo za kuvaa haraka kisha nikarudi jikoni kwa ajili ya kukitoa kile chakula jikoni niweze kumpelekea mume wangu mezani. Sasa cha kushangaza ni kuwa nilipofika jikoni nilikutana na harufu kali sana kama ya kitu kinachoungua. Nikakimbia haraka kwenda kufunua ile supu ya mume wangu, nikakuta imeshaungua, sufuria limekuwa jeusi ti. Kuitizama gesi nayo imeongezwa spidi, sio kama nilivyoiacha. Jiko langu liko floor ya juu, wasichana wa kazi hawaingii huko, labda nikiwaita kusafisha koshi. Hilo ni jiko langu tu kwa ajili ya kumwandalia mume wangu chakula. Jiko la familia liko floor ya chini, linatawaliwa na maids, yani wafanyakazi muda wote, kwa sababu hao ndio wanaofanya usafi na kupika chakula cha familia nzima. Nani kaiongeza gesi hii kiasi hiki? Yaani kama ningechelewa kidogo tu, basi nyumba ilikuwa inakwenda kuungua, kwa sababu moto ulikuwa unawaka mkubwa sana. Inawezekana kweli gesi kujiongeza yenyewe kwa spidi kubwa kiasi hiki? Nilijiuliza bila kupata majibu. Ikabidi nimuite mmoja wa mahouse girl wa kule ndani, nikamhoji kama kuna yeyote alipanda juu jikoni kwangu. Wakaniambia wao tangu walipoamka hawajapanda floor ya juu, wameishia tu huko chini. Hii gesi vipi? Nilizidi kujihoji bila majibu.
Wakati bado nikiwa nimeduaa huko jikoni, mume wangu alikuja akaketi, akawa anasubiria kiamsha kinywa. Ile harufu ya kuungua ilikamshtua, ikabidi asogee pale jikoni, akakuta ile sufuria la supu na nyama vimeungua, vimekuwa vyeusi ti yani. Na simu yangu ikawa iko pembeni, mara ikaanza kuita. Nilipoitizama ni ile namba ya usiku iliyonitumia message. Wakati nataka kuichukua ile simu, mume wangu akaiwahi, akaipokea na kuweka loudspeaker. Ikasikika sauti ya kiume ikiwa inahoji, "La Azizi, nimeona unachelewa kujibu message, nikaona nikupigie kuhakikisha kama uko okay." Kumbuka hapo hakuna message yoyote niliyotumiwa na simu nilikuwa nayo mimi muda wote na sijapigiwa, nimekuja kupigiwa baada ya mume wangu kuwepo pale. Ah, mbona mchezo huu? Nachoka. Nani anampigia Amaya simu? Lengo lake ni lipi haswa? Nani kaongeza moto kwenye gesi ili chakula kiungue? Mwenyewe sijui, tuendelee na histori. Yule mwanaume kwenye simu akazidi kuzungumza na kuniita majina ya mahaba, akanisisitiza nisilisahau penzi lake kwa sababu yeye kamwe hawezi kusahau utamu wangu. Aliongea maneno mengi ya kichokozi mpaka mume wangu akashindwa kuvumilia. Ikabidi amuulize, wewe ni nani usiyekuwa na adabu kwa mke wangu? Iliposikika sauti ya mume wangu, huyo jamaa alicheka kisha akakata simu. Na muda huo huo Hope akaja akiwa na bakuli mkononi. Akanambia Maiwi, umepika nini? Nipakulie kidogo. Nipashe utumbo leo najisikia kula pishi lako eti. Aliongea na kunikonyeza. Sikuweza kujibu, nilibakia kimya. Rohani naye akawa ananitizama kwa hasira, anatamani hata kunimeza. Aliamini kabisa huyo mwanaume aliyepiga simu ni mtu wangu. Akaamini asilimia zote kuwa mimi ni msaliti. Ukimya wangu ulimfanya Hope asogee karibu zaidi. Alipoliona ile sufuria liloungua, alipiga mshangao wa nguvu. Mama we! Kisha akaniambia, wifi, na upunguze kuchati jamani. Cheki hadi unaunguza. Kuna siku utachoma nyumba, utatua wote humo ndani. Hii si hatari hii. Cheki sufuria ilivyoungua jamani. Yale maneno ya Hope yalizidi kumchochea Rohani. Akashindwa kuvumilia, akaipigiza ile simu yangu chini, kisha akanivuta mbio mbio kunipeleka chumbani. Kwa nini unanisaliti Amaya? Kipi sikupatie? Sijawahi kumuona Rohani katika hasira zile. Ile ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kumshuhudia katika hali ile. Alikuwa na hasira za kupindukia hadi akawa anatetemeka na kutokwa na jasho jingi. Niliogopa mno, nikawa nashindwa hata kuongea. Rohani alichanganyikiwa, kunipiga hawezi, akawa anakosa hata la kufanya. Alilia mpaka machozi mume wangu. Akawa ananiuliza, kwa nini unanifanyia hivi? Amaya, why? Nilimkatalia, nikamwambia mimi sitaki kukusaliti. Hiki kinachotokea hata mimi nashindwa kuelewa hani. Nielewe please. Kueleweka ilikuwa ni ngumu sana. Kumbuka Rohani kanikamata zaidi ya mara moja. Mwanzo alikuta message, mara ya pili ni simu ilipigwa. Hata kama kweli sikuwa najua kinachoendelea, bado ilikuwa ni vigumu kumshawishi anielewe. Nitafanya nini mimi? Wakati bado nawaza cha kufanya ili niweze kumthibitishia mume wangu kwa hicho anachoniwazia mimi sikifanyi, Rohani akanambia ananipatia siku 7 za kujifikiria niamue kati yake na huyo ghost ambaye bado hatukuwa tunamtambua ni nani ananifaa kubakia naye. Baada ya kuongea hivyo aliondoka. Ndio kwanza nilikuwa na umri wa miaka 25 na ndoa yangu ilikuwa na miezi 2 tu. Niachike na miezi 2 kweli? Halafu bora hata ningeachika kwa kitu ambacho kinaeleweka, sio hili linaloendelea sasa hivi. Nikachanganyikiwa sana. Nilikosa furaha, nijitafakari huenda akawa ex wangu. Lakini ex wangu mimi tuliachana kwa wema tu. Ni baada ya yeye kumaliza chuo akarudi kwao huko Poland. Ikabidi tuvunje penzi letu kwa sababu hakuna aliyekuwa tayari kuwa katika long distance relationship, yani mahusiano ya mbali. Baada ya kuachana alipata mwanamke huko kwao wakafunga ndoa. Nami nikampata Rohani tukafunga ndoa. Hawezi kunifanyia hivyo. Levi. He is very matured. Hana utoto huu. Huyu mtu anayenifanyia hivi ni nani na kwa nini? Nilichanganyikiwa sana, lakini bado nilijiweka strong enough Sikutaka yeyote agundue kile kinachoendelea kati yetu. Niliona kukaa peke yangu chumbani nitazidi kuchanganyikiwa. Ikabidi nitoke niungane na wanafamilia ili niweze kupoteza yale mawazo. Nilishinda siku nzima ikapita. Ulipofika usiku, mume wangu hakurudi. Kulipokucha tu asubuhi na mapema, mtu wa kwanza kunigongea mlango ni Hope. Na mimi kama kawaida nikamfungulia na tabasamu langu usoni. Nyie smile hizi zinaficha mambo mengi sana. Unaweza kukutana na mtu anakuchekea, kumbe kifuani kahifadhi mazito. Hope akaniuliza, kaka yupo wapi? Nikaambia asubuhi yote hii unamtaka wa nini? Oh, there is a family issue. Yaani kuna issue ya kifamilia. Nataka kuongea naye. Family issue my foot. Nijisemea kimoyomoyo huku nikiwa namuonyesha Hope smile ili nizidi kumwaminisha kwa mimi na mume wangu we are good. Niliwaza haraka cha kudanganya, tayari nilishaanza kumuhisi yule dada sio mtu mzuri kwangu. Alafu sio mkubwa, ni lika langu. Moyo wangu ulishaanza kumkinai. Namuona kabisa na kitu ndani yake. Nimwambie nini? Ilibidi nimdanganye, nikamwambia Rohan kasafiri. Akirudi mtaonana na mtaongea. Kanambia kaenda wapi? Maana nampigia sana simu hapokei. Yaani kanataka mpaka kujua ni wapi alipokwenda. Mume wangu kanatafuta nini haga? Ilibidi tu nijikaze nimjibu vizuri, naye akazidi kunihoji. Mko salama kweli na mumeo? Maswali ya Hope yakazidi kunitia wasiwasi. Hata hivyo niliendelea kumwaminisha kuwa mimi na mume wangu hatuna shida yoyote. Alipoona hapati anachokitafuta akaamua kuondoka. Mimi sio wale wanawake wa kukurupuka na kuanza kuelezea matatizo yangu hovyo bila kujua huyu unayemwelezea ni nani. Kumbuka mchawi anayekoroga usiku, asubuhi ndo anakuwa wa kwanza kuja kukujulia hali ili ajue makombora aliyokutupia yamekudhuru au la. Nilishamsoma kabisa Hope. Anachokitafuta ni mimi nianze kulia na kumuelezea kila kitu kinachoendelea kwenye ndoa yangu. Haikuwa rahisi hivyo, bado nilizidi kumuonyesha kuwa mimi ni mdogo kiumri, lakini kiakili niko level nyingine. Nilikuwa na maumivu ya kupasuliwa simu na kisha mume kalala nje. Kumbuka ndoa ina miezi miwili, tayari mume kalala nje. Inauma hiyo. Nilichokifanya mimi nilitulia, niliwaza kuagiza simu nyingine kwa sababu kama ni pesa zipo. Nimeolewa kwenye familia ya Marichi. Pesa si shida zao, ni kujichotea tu. Lakini nikawaza kama hii simu ndo inaleta haya yote, kwa nini sikae hivyo kwanza, ili ni mbinu atakayoitumia tena kuniangamiza. Swala la simu niliweka pembeni. Nilikaa siku nzima na hamu ya kutaka kumpigia Rohani nimuulize alilala wapi, lakini nikasema wacha nijishikilie. Yeye kama anashikwa na hasira za kijinga anakwenda kunisaliti bila kutuliza akili. Akalichunguza ile swala wakati atakapokuja kujua ukweli na kunomba msamaha, ndo wakati nitakaotoka na kumwacha na usaliti wake. Ulipofika usiku wa siku hiyo, nikalala. Katikati ya usingizi nilishtuka nikiwa na kiu kali ya maji. Niliamka nikafungua mlango nikaelekea jikoni. Ghafla nikasikia kengele ya getini ikiwa inaita kwa fujo. Nikajua huyo lazima atakuwa ni Rohani. Nitoka jikoni mbio ili niweze kwenda kufungulia. Lakini ghafla nikamwona Hope akifungua mlango na kutoka nje kwenda kumfungulia mume wangu gate. Yeye hakuniona, halafu alikuwa kavaa kinguo chepesi mno cha kulalia. Nilishuka chini haraka nikasimama dirishani nikaanza kuwachungulia. Hope alikuta tayari mlinzi kashafungua gate. Baada ya Rohani kutelemka kwenye gari, Hope alimkumbatia kawaida, wakaachiana, kisha Rohani akaanza kupiga hatua kuja ndani, lakini ghafla Hope alimkumbatia Rohani kwa nyuma na kumtia kisi ya lips mgongoni kwenye shati. Kwa nini anafanya haya yote? Halo, patamu hapa. Baada ya Hope kumkisi mume wangu mgongoni, nikajiuliza kwa nini huyu binti anafanya haya yote? Nia yake ni nini? Nilijiuliza huku nikiwa nakimbilia chumbani. Sikutaka kugundulika kama nimeshashuhudia kile ambacho kimetokea. Bado nilitaka kufuatilia taratibu ili nijue what's going on. Alipofika mume wangu chumbani, alinitizama sana, mimi nilijidai kuwa niko usingizini. Kuna vitu alikuwa navyo Rohani, akaviweka pembeni yangu pale kitandani, kisha akaenda kutandika chini kwa ajili ya kulala. Aliponigeuzia mgongo, niliyafumbua macho kumwangalia. Nikakutana na ile kisi alilopigwa mgongoni na Hope. Nilijaribu kujilazimisha kulala nikashindwa. Ikabidi niamke Niketi kama mzimu. Rohani alishtuliwa na sauti yangu ikiwa namwambia Hani, nilikumisi sana. Tena nikiwa nimeachia tabasamu kama lote. Rohani alishtuka, yeye alijua kulala nje ni lazima itaniumiza na kunifanya ni panic, lakini sikumuonesha wazi maumivu yangu. Ndo kwanza nikanyanyuka na kwenda kumuwao. Baada ya kumuwao, nikamtandikia mimi mwenyewe pale chini na kisha nikaanza kumvua nguo. Nilimvua ile shati kisha nikamwonyesha ile kisi mgongoni na tabasamu kama lote. Alishangaa sana kuiona ile lipustiki kwenye shati, yani kwenye shati yake. Akaanza kujieleza. Nikamziba mdomo kwa kumkisi, kisha nikamwambia hakuna hata haja ya kuniambia chochote my love. Naomba nikutakie usiku mwema, nakupenda sana. Nirudi zangu kitandani nikamwacha ameduaa. Nijifunika nikazima bed switch, yani taa ya kitandani. Nikajidai nimelala. Rohani aliwaza mno, kisha akajileta kitandani peke yake bila kuitwa. Unaniletea ulastiboni? Mi mbongo bwana. Wala situmii nguvu kukunyoosha. Wanasemaga samaki mkunje angali mbichi. Sikuona kama kuna sababu ya kumkunja samaki wangu kwa kulialia. Ndoa yangu ilikuwa ni changa mno. Kama ningelianza kulialia basi ningelizwa hadi mwisho wa maisha yangu. Umetandika chini, lala. Siku ukitaka kurudi kitandani, karibu. Umelala nje ili uniumize, nitaumia kindani, ila kwa nje hutojua na nitakuchekea kama kawaida. Hivyo ndivyo nilivyofanya kwa mume wangu Rohani. Hakuweza tena kulala pale chini, alijileta kitandani mwenyewe. Akaanza kunibembeleza na kutaka kunielezea sehemu alikolala. Nilichokifanya, nilichukua earphones zangu, nikavaa masikioni, nikaplay muziki, kisha nikaingia kulala. Nitaka aone vile inavyoumiza kutuhumiwa kitu ambacho hujakifanya, kisha ukanyimwa na nafasi ya kujielezea. Yeye ananituhumu mimi na msaliti, na kibaya zaidi hataki kukaa chini achunguze hilo swala kama ni la kweli au la. Vivyo hivyo nami nilimuonyesha ile lipustiki makusudi, nikijua ni lazima aumie kwa kufikiria kuwa ni lazima nihisi kuwa huko alikotoka alikuwa kwa wanawake. Wakati Hope anamwekea Rohani ile kisi, Rohani hakujua wala hakuwaza kama Hope anaweza kumfanyia kitu kama hicho. Kitendo cha mimi kumnyima Rohani nafasi ya kumsikiliza kilimnyima usingizi. Alikesha macho mimi nikiwa usingizini, nadhani alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu ya hiyo kisi iliyomwachia lipustiki mgongoni. Imepigwa wapi na saa ngapi? Angejua kwa mimi ndo mtu pekee nilishuhudia hiyo kesi ikiwa inabandikwa mgongoni mwake, hata asingewaza kiasi kile. Mume wangu siku hiyo hakuweza kupata usingizi. Kulipokucha endo alikuwa mtu wa kwanza kuamka na kuelekea jikoni kwenda kuniandalia kiamsha kinywa. Alipomaliza kuandaa chakula akaja kuniamsha, twende kuoga, nami nikamchangamkia kama vile hakuna kilichotokea. Tumeoga tumemaliza, nikaletewa breakfast, nikalishwa. Sasa wakati nalishwa, nilitamani Hope atokee pale ashuhudie mahaba yangu na mume wangu namna anavyozidi kukolea moto moto. Eh bwana, wala hazikupita sekunde nyingi, alileta miguu yake akamkuta Rohani kanibeba, yupo busy ananilisha chakula na kunihendo kama mtoto mdogo. Sasa kwa sababu mimi nishamjua huyu binti ni shetani mwenye roho chafu, nikawa nacheza tu na macho yake. Alipotuona kwanza alishtuka, maana hakutarajia kutukuta kwenye huba zito kiasi kile. Alitaka kuondoka, lakini kaka yake akamuita, ikabidi asogee pale karibu. Nami nikazidi kujidekeza kwa mume wangu. Hope akazidi kuchukia na kujifanya akapigiwa simu, ikabidi atoke pale. Tulipomaliza kula mimi na Rohani tulimaliza tofauti zetu, tukaweka kila kitu sawa. Tulitoka kwenda shopping, nikanunuliwa vitu vingi sana ikiwemo simu mpya, nikasajiliwa na laini mpya, nikarudi hewani. Tulivyorudi nyumbani kutoka shopping, nilimuita Hope makusudi ili aje kunisaidia kupanga zawadi ambazo nimenunuliwa na mume wangu, na lile shati lenye lipustiki nikaliegesha sehemu ya wazi ili mradi tu aone. Alipoingia tu chumbani kwangu, kitu cha kwanza kukiona lile shati lenye lipstick. Alipoiona akaishika na kuanza kuikagua. Mimi nikajifanya simuoni. Alivyoona simuoni akaniita, "Maiwi, what this? Yaani hii ni nini? Yaani mumeo ndo kafikia hatua hii ya kupiga mabusu na wanawake wa nje? Hii shati si ndo alivaa tangu juzi alipokuwa safari na jana usiku?
Mimi nimemuona na haya makisi nikajisemea leo kitawaka. Cha ajabu naona mko sawa. Kwa nini unamruhusu mumeo kufanya huo ushenje? Baada ya Hope kuongea hivyo, nami ndo nikajidai kushtuka. Nikalichukua lile shati na kuanza kulikagua, kisha nikajisemea limdomo lenyewe lililompiga mume wangu kisi kama ndo hili hili naloliona hapa kwenye shati, hata halijanishtua bado. Kisi imesambaa kama tako la sajali. Ovyo, nilichamba wazi nikijua taarifa naifikisha kwa muhusika. Hope aliumia, hakutaka tena kukaa kule chumbani kwangu. Alitoka na mdomo kauvuta kama mtu aliyevurugwa. Maisha yaliendelea kwenye ile familia, visa navyo vikazidi kutokea kila siku. Ilifika hatua nikawaza nimshawishi mume wangu tuhame tukaishi peke yetu, lakini inaanzaje? Inabidi niwe na sababu za msingi, vinginevyo nitaambiwa nimeanza roho mbaya, siwataki ndugu wa mume. Nashukuru angalau likizo iliisha, tukarejea kazini. Kama nilivyoambia familia, niliolewa ni tajiri sana. Kuna makampuni makubwa ya kifamilia inayosimamiwa na mume wangu, na baada ya sisi kufunga ndoa nilipatiwa share zangu kwenye hiyo kampuni, nami nikawa nahesabika kama mwanafamilia ninayemiliki asilimia kadhaa za ile kampuni. Mume wangu ndiye CEO, mimi nilipewa kitengo cha supervisor. Tulianza kuwa tunaingia kazini asubuhi tunarudi usiku, at least vituko vikapungua. Maana mume wangu muda wote niko naye, tunafanya kazi ofisi moja kuanzia asubuhi hadi jioni, tunarudi nyumbani pamoja, na siku za weekend tukawa tunatoka out pamoja, angalau hata ile taswira aliyotaka kuijenga kwa mimi ni msaliti ikapotea. Penzi letu lilinoga hadi tukapanga kutafuta mtoto. Tuliridhia kupata mtoto. Kadri ndoa yetu ilivyozidi kuimarika na Hope akazidi kunichukia. Chuki yake hakuwa anaionyesha wazi kwa watu wengine. Alikuwa ananionyesha mimi tu, wakiwepo watu wengine anaigiza kunipenda. Nilimshika sana mume wangu, akawa hapati hata muda wa kuonana na Hope. Kwa akili zangu nilishaanza kuwaza mambo mabaya juu ya Hope. Kile kitendo cha Hope kukosa muda na Rohani kilizidi kumtesa sana. Siku moja usiku tumetoka kazini, Hope akatukimbilia kuja kumpokea mume wangu. Yeye alikuwa bado hajaanza kufanya kazi. Bado alikuwa ndo anamalizia masomo yake ya chuo. Alikuwa anapenda mambo ya fashion, modeling. Sasa wakati Hope alipokuwa akikimbia kuja kumkumbatia mume wangu Rohani, ghafla akadondoka vibaya. Kama nilivyowaambia ni mtu wa fashion, masaa yote huwa ni mtu wa kuvaa high heels, yaani viatu virefu sana. Sijui ilikuwaje hadi akadondoka, ila nahisi ni kitu alishakipanga kabla. Daktari wa Hope alipigiwa simu haraka akawasili kuja kucheki hali ya Hope. Ile familia wana pesa za kuchezea. Imagine ukihitaji kuwa na daktari wako unamwajili, na ili hali kuna daktari wa kifamilia. Hope alikataga kushare daktari na mtu yeyote, ikabidi aajiri daktari wake na mwanasheria wake. Daktari baada ya kumpima Hope alitoa majibu ya kwamba Hope kaumia vibaya kichwani na kwenye uti wa mgongo, inabidi awahishwe kwenye hospitali kubwa kwa ajili ya matibabu. Mbona haonekani kama mtu mwenye maumivu? Najiuliza tu kimoyomoyo. Yule daktari akatoa wazo kwa familia juu ya hospitali nzuri itakayoweza kumtibu vizuri Hope, akaweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Hospitali iliyotajwa iko India, na kwenye familia mtu pekee wa kusafiri na mgonjwa ni mume wangu Rohani, maana yeye ndo mkubwa, wengine wadogo zake wako mashuleni. Prosesi za kwenda India zikaanza. Kwa kipindi yule daktari wa Hope anaongea, sauti yake ni kama naijua. Nilipojaribu kumsikiliza kwa makini, nikagundua hii ni sauti ya yule jamaa alinipigia simu siku ile na kudai kwa mimi na yeye ni wapenzi, na akawa ananisisitiza nisije kulisahau penzi lake. Ndiyo, ni yeye kabisa. Hapa kuna kitu, inabidi nifanye mpango wa kuwaumbua hawa washenzi. Inaonekana kabisa kuna kitu amekipanga, na huyu mwanaume nahisi ni daktari wa mchongo anayetumiwa na Hope kwenye misheni zake. Wakati napanga kuongea kitu, mume wangu aliniomba niende nikamwandalia nguo za kusafiri nazo. Baby, huwezi kusafiri peke yako. Akanambia, Amaya, unaongea kitu gani? Huoni hali alionayo Hope? Natakiwa awaishwe hospitali, kaandae nguo haraka. Babe, lazima tusafiri wote, sina imani na hiyo safari. Akanambia, Amaya, what are you talking about? Baby, listen. Najua unanipenda na unatamani kuwa pembeni yangu wakati wote. But for now, siwezi kuondoka na wewe.
Natakiwa kumwaisha Hope hospitali na utabaki kuangalia kampuni. Hatuwezi kuondoka wote tukaiacha kampuni. Nenda ukaniandalia nguo. Rohani alizidi kunisisitiza nende nikamwandalia nguo za safari. Aondoke peke yake. Nafsi ilishaanza kumwogopa Hope, na ninaona kabisa Hope sio mtu wa kawaida. Kuna vitu naviona kwa huyu mwanamke sio vizuri. Nitawezaje kuifanya familia ya Rohani waamini kuwa Hope ni mtu wa hatari sana kwenye kwetu sote? Na huyu simwamini hata chembe. Wakati bado nikiwa na tafakari cha kufanya ili niwaumbue wawili wale, ghafla Rohani alinifokea na kuniambia, Amaya, fanya ninachokwambia ufanye. Unasimama hapa unasubiri nini? Nenda kaniwekee nguo haraka, hali ya ndugu yangu si unaiona? Rohani alikuwa mkali kama pilipili. Kabla sijaanza kupiga hatua kuondoka pale sebuleni, ghafla nikamwona Hope ananikonyeza. Ha, huyu ndo mgonjwa anayepelekwa India. Ilibidi nisimame kwa mshangao, nikawa natamani kusema kitu. Mara ghafla Rohani akanipushi kwa hasira, kisha akapanda juu chumbani kwa ajili ya kwenda kujiandalia nguo peke yake. Kabla hajafika mbali, niliita kwa hasira, baby, Hope haumwi. Familia nzima kwanza wakasimama kwa mshangao. Unasemaje wewe binti? Unawezaje kusema kwa mwenzio haumwi? Na taarifa za daktari zimethibitisha kila kitu. Nikamwambia najua hamtoelewa, ila acha niwaambie tu, huyu daktari ni mwongo. Nahisi kuna kitu wamekipanga na Hope. Amaya, unaongea upuuzi gani huu? Rohani alinivuta nywele mpaka chumbani, akabamiza mlango kisha akaanza kunifokea. Hivi unajielewa wewe? Unawezaje kumsemea uongo mdogo wangu? Mtu kapoteza mpaka fahamu na bado unaongea ujinga juu yake. Unasumbuliwa na nini wewe mwanamke? Kiukweli utanifanya nijute kukuoa. Cheza na vitu vyote lakini usicheze na familia yangu. Aliongea sana na Rohani kisha akafungua kabati na kuanza kupanga nguo zake kwenye begi. Nilikaa kimya lakini nikaona hapana. Ikabidi nimwambie mume wangu, baby, nisikilize. Nachokwambia Hope haumwi chochote. Nimemuona akiwa ananizomea. Nikamwambia kwa nini huniamini? Na huyo daktari, isikilize sauti yake kwa umakini. Ni yule mwanaume anayenipigiaga simu kila muda. Akanambia, Amaya, usimfananishe daktari wa mdogo wangu na hao wanaume zako washenzi. Aliongea Rohani na kuondoka. Niliumia mno. Hanisikilize au mpaka kije kitokee kitu kibaya ndo wataanza kuyaamini maneno yangu. Usiku huo Rohani, Hope na daktari waliondoka kwa lengo la kwenda kuitafuta private jet itakayowasafirisha kuelekea India. Hawakuwa na muda wa kusubiri ndege za kawaida, ilibidi wakodi private ili mgonjwa aweze kuwahi matibabu. Rohani aliondoka akiwa na hasira na familia yote tangu siku hiyo wakaanza kunichukia. Kisa tu nimemsema Hope. Baada ya Rohani kufika India, alinipigia simu akaniambia pesa zilizokuwa kwenye akaunti yake zimebakia robo tu na hawezi kutoa kiasi chote, akaunti ikabaki empty. Alihitaji mimi nitoe pesa nilizokuwa nazo kwenye akaunti yangu nimtumie ili aweze kumuuguzia mdogo wake. Huko India waliombwa mamilioni ya pesa na jeti waliokodi kutoka Ubelgiji mpaka India alilipia pesa nyingi sana. Akaunti yangu ilikuwa na pesa nyingi mno. Nakumbuka kabla Rohani hajanioa, yeye ndo alinifungulia akaunti bank, akawa ananiwekea pesa huko kwa ajili ya kukidhi mahitaji yangu ya chuo na mengine binafsi. Na baada ya kufunga ndoa siku ya harusi yetu, pesa zote tulizotunzwa ziliingizwa kwenye akaunti yangu. Familia ya kwao Rohani ni rich family, na Rohani anamiliki miradi mbalimbali na pia ana utajiri wa kutosha. Ndio maana hakuwa na shida na hizo pesa tulizokuwa tumezawadiwa, akaona ni vyema ziingizwe kwenye akaunti yangu. Pesa zangu mimi nilikuwa nishaanza kuzipigia mahesabu ya kumjengea nyumba mama yangu. Sasa inakuwaje nizitoe kwa Hope, mtu ambaye nahisi ni shetani alijivika ngozi ya kondoo? Kwa nini Rohani asichukue pesa za kampuni? Mbona kampuni na milioni ya dola, kwa nini asichukue hizo? Ilibidi nimhoji mume wangu, kama hutaki kumaliza pesa kwenye akaunti yako, kwa nini usitoe kwenye akaunti ya kampuni au kwenye akaunti ya familia? Why usitoe huko? Au basi kwa nini usichukue kwenye akaunti ya Hope? Nina imani akaunti yake imesheheni pesa nyingi sana kuliko yangu, maana yeye alianza kuwekewa pesa benki tangu akiwa mdogo. Akaunti yake ina pesa nyingi sana. Rohani alijibu kwa hasira, akaniuliza, hivi Amaya, mbona unakuwa mbinafsi sana? Ina maana wewe huwezi kutoa pesa zako kwa ajili ya mdogo wangu? Kwa nini una roho mbaya?
Unaniamrisha nichukue pesa za kampuni? Ikifika wakati wa kuwalipa wafanyakazi mishahara, pesa zitatoka wapi? Hizo pesa za familia ambazo unataka nichukue. Kwa hiyo unataka wazazi wangu waamini kwa mimi siwezi kushughulikia familia yangu bila kuhitaji kiasi cha pesa kutoka kwao? Badilika ye mwanamke, acha roho mbaya. Hizo pesa unazozikatalia ni jasho langu mimi. Ni kwa nini unazikatalia? Rohani alizidi kunijia juu, nami nikaweka msimamo wangu. Nikamwambia sitoi pesa yangu. Nishaanza kuona maisha kwenye ile familia mbeleni yatakuwa magumu kwangu. Nikitoa pesa zote kwenye akaunti baadaye nitaishije? Kwetu wanajua nimeolewa Ulaya. Mwisho wa siku mambo yakibadilika nije nirudi Bongo mikono mitupu. Nikamwambia siwezi kuwapa pesa yangu. Bora hata ungekuwa unaumwa wewe mume wangu, ningetoa pesa. Siwezi kutoa pesa kwa ajili ya Hope. Nimemuona kabisa akiwa ananizomea. Hii inamaanisha kuwa haumwi. Kuna vitu anavipanga na si vizuri. Baada ya kukataa kutoa pesa, Rohani alikata simu kwa hasira. Kisha akanitumia message ya kwamba siku akipata matatizo ndugu zangu, nami nisije nimshirikishe kwa lolote. Nilijua yote ni hasira tu, nikampotezea. Siku zikasonga mbele. Siku moja usiku nikiwa usingizini, nilitokewa na kitu cha ajabu sana, na kibaya zaidi, chumbani nilikuwa niko peke yangu. Bado Rohani alikuwa yuko India. Ilikuwa ni ndoto ya ajabu sana iliyoniacha na jasho mwili mzima. Kwanza niliposhtuka usingizini, ilibidi niwahi bafuni nijimwagie maji, kisha nikaketi kitandani nikawa nawaza juu ya hiyo ndoto ya ajabu yenye kutisha. Kwenye ndoto niliota nakimbizwa na mwanamke mwenye kisu kikubwa aliyevalia mavazi meusi ya kuficha sura, na wakati ananikimbiza mimi nilikuwa mjamzito. Aliponikaribia alinichoma kisu cha tumbo. Ni kisu kirefu kilichokita tumboni kikaibukia mgongoni. Sasa wakati nataka kupiga kelele za kuchoma kisu, ghafla ndo nikashtuka ndotoni. Niliogopa mno aisee. Usingizi ulipotea wote. Huyu mwanamke alitaka kunichoma kisu ni nani? Na kwa nini anichome kisu? Mbona mimi sina uadui na mtu? Niliwaza mno, nilishika tumbo langu na kujiuliza, ina maana mimi ni mjamzito? Nakumbuka kabla ya majanga ya Hope kujitokeza, mimi na mume wangu Rohani tulikuwa katika harakati za kutafuta mtoto. Itabidi pakikucha, kesho niende nikapime. Nilijiambia hivyo, kisha nikawasha taa za chumbani, nikarudi kulala. Niliogopa kuzima taa, nilihofia yule mwanamke niliyemwona ndotoni anaweza kuja kutimiza kile alichokitaka, yaani nilichokiota. Kulipokucha asubuhi, nilijiandaa kabla ya kwenda ofisini. Nilipita kwanza hospitali kwa ajili ya kucheki kama kweli nina ujauzito au la. Baada ya kufanya vipimo, daktari alithibitisha kwamba mimi ni mjamzito. Ndio kwanza kimimba kilikuwa kichanga, hata mwezi kilikuwa bado. Zilikuwa ni taarifa njema kwa upande wangu, na nilijua pia mume wangu akirudi ataweza kuzifurahia. Sikupanga kumwambia akiwa huko, nilipanga kumfanyia surprise. Baada ya kumaliza kilichonipeleka hospitalini, niliondoka kwenda kazini kuendelea na majukumu yangu. Siku hiyo mume wangu Rohani hakunipigia simu wala kunitumia ujumbe. Siku iliisha bila kunijulia hali. Hata hivyo nilijua bado atakuwa na hasira kutokana na mzozo uliotokea kati yetu. Nilikaa kimya nami sikumtafuta, hasira zikiisha atanipigia. Niliendelea na kazi. Ilipofika jioni nilifunga ofisi nikarudi nyumbani. Nimefika nyumbani, wakati naelekea ndani kwangu nikasikia harufu tamu ya msosi jikoni kwangu. Ikabidi nikachungulie kulikoni. Cha kushangaza nikamkuta mama mkwe jikoni kwangu akiwa anaandaa maakuli. Kulikoni? Nikajiuliza na kwenda kumjulia hali. Baada ya kusalimiana naye aliitika kishingo upande, yaani kama hataki vile. Nikaachana naye nikaelekea chumbani kwangu, nikaoga na kubadili nguo, kisha nikaelekea jikoni kwa lengo la kumsaidia mama kupika. Nilitaka kujua pia kuna nini, mbona kaacha jiko kuu kaja kupika jikoni kwangu. Hilo alikuwa na shida, just to know. Pia tangu niolewe kwenye hiyo nyumba sikuwahi kumuona huyo mother house akiingia jikoni. Ilikuwa mara ya kwanza kumuona anapika. Baada ya kufika jikoni nilimkuta akashamaliza kubandika vyakula vyake, kaketi pembeni anazungumza na simu. Nilikwenda nikasimama pembeni yake nikawa nachezea nywele zake. Huwa napenda sana kuchezea nywele zake. Nywele ndefu sana zenye mvi kidogo, zinavutia sana. Sio mara yangu ya kwanza kuchezea nywele za mama mkwe. Mara nyingi alikuwa anapenda mimi ndo nizisuke nywele zake na kuzisafisha pia, na hata alipotaka kutoka kwenda kwenye event zake Mimi ndo huwa mtu pekee aliyekuwa akiniomba nizitengeneze nywele zake. Cha ajabu siku hiyo nilipomgusa mama kichwani, alinyanyuka na kusogea pembeni. Nilishangaa, nikajua hapa kuna shida. Basi nikabidi kusimama na kumsikiliza anachokiongea. Akanambia kwa ishara nimpishe. Niliondoka nikarudi chumbani kwangu. Nikawa najiuliza kulikoni. Nilichukua simu kucheki kama Rohani kanitafuta. Nikakuta bado wala hajanitafuta. Nikaamua kumpigia mwenyewe, akawa hapatikani. Wakati bado naendelea kumtafuta Rohani, mara nikasikia mlango wa chumbani kwangu unafunguliwa bila hata hodi. Nilishtuka nikapiga kelele, nilihisi ni yule mwanamke wa ndotoni ndo kaja kunichoma kisu. Niliamka haraka nikawasha taa, ilikuwa ishakuwa usiku saa 2 kuelekea saa 3. Baada ya kuwasha taa nikashangaa kumuona mume wangu Rohani. Babe, mbona umerudi bila taarifa? Nilimsemesha mume wangu. Akawa hanisemeshi kitu. Aliweka begi lake la nguo hapo, akachukua taulo na kwenda bafuni. Kwa hiyo humu ndani wote hawataki kunisemesha. Nilichukua lile begi la nguo la mume wangu, nikachambua nguo chafu, nikaenda kuzifua. Niliporudi chumbani sikumkuta Rohani. Ikabidi nitoke kumwangaza, nikamkuta huko dining anakula na mama yake. Nilisimama, nikawaangalia kisha nikarudi chumbani kwangu. Nikajilaza nikawa nalia tu. Kwa hiyo mama mkwe anaamua kuchukua majukumu yangu eh? Sasa hapo sitataka Didi mwachie na chumba aje kulala. Nilijisikia vibaya mno. Naona familia nzima wanataka kunipanda kichwani. Nilichokifanya siku hiyo nilipiga simu nje. Nikaoda chakula waniletee nyumbani. Kwenye ile familia ya kina Rohani ni mwiko kuagiza chakula nje, labda ufanye kwa siri wasijue. Nilichokitaka ni kuwakera tu, maana na wao washanichafulia appetite. Nilituma location nikaambiwa chakula kinaletwa ndani ya nusu saa. Na kweli baada ya nusu saa nikapigiwa simu nikaambiwa alileta chakula yuko nje. Nikamwambia agonge kengele chakula kikachukuliwe. Kengele ikaanza kulia. Mlinzi akafungua akakutana na mgeni. Akabebelea vyakula, ikabidi apige simu kwangu. Sikupokea, akapiga kwa Rohani. Kwenye ile familia ya Rohani ndo kijana mkubwa. Aliponioa tulikabidhiwa majukumu ya nyumba nzima. Kikitokea issue yoyote ni Rohani ndo anaambiwa au mimi. Ile simu ya mlinzi sikuipokea, nilijua fika nisipopokea simu itapigwa kwa Rohani. Nilijilaza kitandani nikawa nasubiri hasira atakazokuja nazo Rohani, maana kivyovyote vile nilijua yeye ndo atakwenda kupokea kwa chakula. Baada ya dakika chache nikasikia mlango wa chumbani unafunguliwa kwa fujo. Nikajua tayari Rohani alikuja na kile chakula. Akaniamsha, akaniuliza hiki ni nini? Nikamwambia ni chakula. Akaniambia kwa nini uagize chakula nje? Nikamwambia nina njaa. Akaniambia Maya, usinijibu ujinga. Nikamwambia nawe acha kuniuliza huu. Nikasita kumalizia. Rohani alishikwa na hasira sana. Alinikata jicho mpaka nikashikwa na kizunguzungu. Nilichokitaka ni kuatia hasira. Nilisimama nikaambia mume wangu, kwa hiyo ulitaka nile nini? Na ili hali mmepika wenyewe, mmekula wenyewe. Mnataka mimi na mwanangu tufe njaa, si ndio? Ndicho ambacho mlikitaka eh? Bwana eh. Kwanza Rohani baada ya kusikia neno la mtoto alidondosha chozi. Alijua fika tayari tulichokitarajia kishatiki. Halo. Rohani baada ya kusikia habari za mtoto akajishusha na kunikumbatia. Nampenda huyu mwanaume kuliko chochote kile. Ukiachilia mbali hasira zake za karibu, Rohani ni mwanaume mwenye moyo wa kipekee sana. Ana upendo wa dhati na moyo wa huruma. Nimetoka naye mbali sana. Nilikutana naye chuoni alipokuwa kaalikwa kwenye sherehe maalumu chuoni kwetu. Akiwa kama mgeni rasmi. Nilipomuona nilivutiwa naye, na kwa bahati nzuri naye akatokea kunipenda. Na hapo ndipo mapenzi yetu yalipoanzia. Ukiachilia mbali support aliyonipatia Rohani tangu nikiwa chuoni. Mara nyingi amekuwa akimsupport mamangu kwenye biashara yake, na huwa ananisaidia kuwalipia wadogo zangu shule, yani ada. Kwetu tuko watatu, wote wa kike. Mamangu ni single mother, hatujawahi kumuona baba yetu, siku zote tumekuwa na mama tu. Tangu nikutane na Rohani kwenye maisha yangu ni mambo mengi sana kayabadilisha kwangu na kwa familia yangu. Ndio maana najaribu uwezekanavyo kumvumilia kwa sababu nina hofu ya kumpoteza. Sikuwa nayafurahia yale matatizo yaliyokuwa yanajitokeza kati yetu. Nitamani ndoa yetu Kila siku izidi kutawaliwa na amani. Kule ndani palishaanza kunishinda. Naona kabisa kuendelea kuishi na familia ya Rohani, ndoa yetu kamwe haitofika mbali. Nilichokiwaza ni kumwomba mume wangu tujitenge, tuhamie sehemu nyingine ili tukaishi peke yetu wawili, tupate na muda wa kufanya maandalizi ya kumngoja mtoto wetu. Kabla sijamshirikisha juu ya kitu nilichokiwaza kichwani, nikajiuliza hata nielewa kweli. Aliponikumbatia nilainika, nikamlalia kifuani. Nikawa natoa machozi pale, akanifuta na kunibusu. Kisha akaniambia, sweetheart, I'm sorry. Nachanganyikiwa na haya yanayoendelea, but jaribu kunivumilia. I know you know how much I love you, right? Yaani najua unajua kwamba ni kiasi gani nakupenda. Niliitika, nikaambia naelewa mume wangu, lakini kuna kitu natamani kukwambia. I hope utanielewa. Rohani aliniomba kwanza nile kisha tuzungumze. Alinilisha mwenyewe kwa mikono yake. Nilipomaliza kula akaniomba nimwambie chochote nachokitaka. Nilimwomba tuhame pale nyumbani kwao. Rohani akashtuka na kuniuliza, baby, kwa nini huipendi familia yangu? Mbona mimi siwatengi familia ya kwenu? Nalipia wadogo zako shule. I support your mom kwenye biashara yake. Na tuko kwenye mipango ya kuanza ujenzi nyumbani kwenu. Na kusupport for each and everything. Akaniambia, kwa nini kila siku mawazo yako ni ya chuki juu ya familia yangu? Bado mume wangu hakunielewa kiurahisi. Alizidi kunihisi kuwa nina chuki dhidi ya familia yake. Sikutaka kumuudhi. Hakuwa sawa, alionekana mwenye mawazo sana. Kitu kidogo tu aliishia kuongea huku machozi yakimwagika. Sikupenda kumuona akitaabika. Nilimkumbatia na kumwambia, sorry hubby, but I love your family a lot. Nilifuta machozi nikamwomba tupumzike. Ni takriban wiki 2 zilikuwa zimepita bila kuwa kando ya mume wangu. Nilimisi sana. Nilimisi utundu wake kitandani. Nilimisi mashine yake tamu iliyojaa mashamsham ya kunikojoza na kunifanya nijihisi mwenye bahati kwenye hii dunia. Huu usiku baada ya kupanda kitandani, mume wangu alinisogeza kifuani kwake, akanikumbatia na kuniomba tupumzike. Alionekana kuchoka sana. Nami sikujali, nilitaka angalau anikojoze hata mara moja kisha ndo tupumzike. Nikamwambia I miss you. Nilimwambia kwa kumdekea. Nikawa nampapasa kifuani ili kumfanya asisimke. Niendelea kuvisugua sugua vichuchu vyake. Akawa anazivutavuta hisia kwa kuugulia juu ya utamu alikuwa akiusikia. Nilizidisha kiasi naye akashindwa kuhimili. Alinisogeza juu kidogo. Lips zangu zikagusana na lips zake. Tukaanza kuromance. Kiuchokozi nikawa nasugua ile mashine yake ilikuwa tayari kabisa kwa ajili ya kunikojoza. Rohani alizidi kwenye romance bila kuchoka. Nilivua chupi yangu. Alianza kwa kupashikashika mpaka pakalainika, na baada ya hapo akaanza kupitisha ulimi pamoja na lips zake laini ambazo zilinifanya nihisi kutekenywa. Utamu ulizidi mpaka nikawa naugulia kwa sauti na miguu nikawa nairusharusha, maana jamaa ni fundi. He, ananiwezea kila idara. Alipotosheka alivua bukta akaniinua miguu juu na kuanza kunisugua na kichwa cha mashine yake. Kwenye utamu nilizidiwa raha mpaka nikawa narusha vitone vya mkojo. Utamu jamani. Rohani alizamisha akawa ananisugua na kuchezea vinyonyo. Macho yake alikuwa ananitizama mimi, nami nikawa namwangalia na kuzidi kulia kwa mahaba. Ah, alikuwa anafanya vizuri jamani. Nilikuwa nahisi kupiga yowe pale alipokuwa ananifanya na kunisugua, nilikojoa mpaka dhambi. Naipenda jamani ile mashine vile inavyozama kila kona. Nampenda the way anavyonisugua na kunichezea kifuani, the way anavyonitizamaga na kufanya ah, baby you're so hot, kunifanya nimpe yote bila kumbania. Rohani anadinya vizuri nyie. Kuna vile hunisugua taratibu, then nikizidiwa utamu hunisugua faster faster. Bao la kwanza huniunganishia na la pili bila kuchomoa. Uwezo wake wa kitandani ulizidi kunichizisha na kunifanya nisiwaze kuwa mbali naye. Alipomaliza kunidu alinisafisha, kisha tukaenda bafuni kujimwagia maji. Baada ya hapo tukaanza kupiga story. Unajua mwanaume ukiweza kumudu kitandani hawezi kufanya siri kwako. Usiku huo Rohani aliniambia vitu vingi sana. Kitu ambacho kilinishtua ni kuhusiana na mambo aliyoambiwa na mamake kuhusu mimi.
Baada ya Rohani kuniomba nimtumie pesa zangu kwa ajili ya Hope, nilikataa. Nilipokataa ilibidi aanze safari kutoka India ili aweze kuja kuzisaka pesa kwa ajili ya kumuuguzia mdogo wake. Safari yake ya ghafla iliwashtua wazazi wake, ikabidi awaeleze kila kitu. Wazazi wake walinichukia mno. Ikafika hatua mama yake Rohani akamwambia kama nashindwa kushirikiana nao kwenye wakati wa shida, basi sina umuhimu wowote, ni bora ndoa yetu ivunjwe. Mama mkwe alitaka mimi nipewe talaka kwa madai kuwa na roho mbaya. Kabla tujaendelea, unahisi swala la ujauzito linaweza kuwafanya familia ya Rohani kupunguza chuki dhidi ya Amaya? Amaya atakuwa tayari kutoa pesa kwa ajili ya Hope? Amaya ana uhakika 100% kuwa Hope haumwi. Kama Hope haumwi, ni kwa nini anafanya yote hayo juu ya familia iliyomlea na kumpenda kama mtoto wao? Basi tuendelee. Rohani alifunguka mambo yote aliyoshinikizwa na familia yake. Walikuwa katika harakati za kumshawishi ili aachane na mimi. Ilibidi nihoji swali kwa Rohani. Kisa ni pesa tu au kuna kingine? Alafu kama issue ni pesa, mimi hapa ni mjamzito. Siwezi kumaliza pesa zote kwenye akaunti, na ili hali baada ya miezi kadhaa tutatarajia kupata mtoto. Tutamleaje bila pesa? Ilibidi sasa nianze kuwa na akili ya maongezi yangu. Yale mambo ya kuropoka ropoka hadharani ilibidi niaache. Nilikumbuka nilivyoropoka kuwa Hope haumwi mbele ya kila mwanafamilia pale ndipo chuki ilipoanza. Najua alihisi kuwa mimi ni mbinafsi, jambo ambalo sio la kweli. Hope angekuwa anaumwa asingeweza kunikonyeza na kunizomea wakati ambao kila mtu alikuwa anaamini kuwa kapoteza fahamu. Kwani huyu binti ni nani? Walimtoa wapi? Kwa nini anafanya yote haya? Nitawezaje kuaminisha hii familia kuwa huyu binti sio mtu mzuri? Mume wangu anawasikiliza sana familia yake kuliko chochote kile. Familia nzima wameshapoteza imani na mimi. Nifanye nini? Nilijihoji maswali mengi bila majibu. Hata hivyo mume wangu alinihakikishia kuwa bado ananipenda na haoni sababu ya kuniacha. Niliogopa mno kwa sababu hali aliyokuwa nayo Rohani isingekuwa ile mimba, nina imani angeniacha. Huo usiku nililala kwa mawazo sana. Ulipokucha niliamka mapema kwa ajili ya kwenda kuandaa kiamsha kinywa tupate kula ndo twende kazini. Cha ajabu nilipofika jikoni kwangu nikashangaa kumkuta mama mkwe anaandaa kiamsha kinywa. Nilipomsalimia hakuitika, bali alianza kunitupia maneno. Aliniambia nianze kujiandaa kuondoka kwenye familia yao. Pesa nilizochuma zimetosha. Kama ni yangu ilikuwa ni kuja kuchuma pesa basi ambazo nimezichuma zimeshatosha. Aliongea mno yule mama. Mara oh, ndo kwanza umeolewa, lakini unataka kubadili kila kitu kwenye hii familia. Unawezaje kuagiza chakula nje na ndani kuna chakula? Mbona unataka kutupanda kichwani? Mama aliongea vitu kibao na hakuwa anaongea taratibu. Nikajisikia vibaya, lakini sikujibu chochote. Alipomaliza kuongea niliondoka na ghafla nyuma yangu nikamkuta mume wangu Rohani. Alinishika mkono tukaelekea chumbani. Alinifuta chozi na kunikumbatia kisha akaniambia nitaongea na mama. Tulielekea bafuni tukaoga tukajiandaa kwenda kazini. Tulipomaliza kujiandaa tukatoka tukamkuta mama mkwe ameshatenga chakula mezani, anamngoja mtoto wake aende kula. Tulipofika pale dining, Rohani alimsalimia mama yake. Baada hapo mama akamwambia aketi anywe chai ili apate nguvu za kwenda kupambana kutafuta pesa kwa ajili ya Hope. Kumbuka hapo tupo wote wawili, ila anayekaribishwa chai ni Rohani peke yake. Mume wangu akanitizama kisha akamwambia mama yake, I'm sorry ma'am, tuko nje ya muda. Chai tutakunywa huko kazini. Rohani alinishika mkono tukaondoka. Tulipopiga hatua, niligeuka kumtizama mama mkwe, nikamkuta ananiangalia kwa jicho baya sana. Sikuonyesha kinyongo chochote, nilinyamaza tu kichwani. Nikajisemea leo hii mimi ndo naonekana mbaya. But natamani muamke mapema, muanze kumchunguza huyu shetani mnayemfuga humu ndani. Tulitembea zetu mpaka ilipo gari. Mume wangu akanifungulia mlango, nikapanda naye akapanda. Akanifungia mkanda kisha akalibusu tumbo langu. Akanibusu na mimi. Baada ya hapo akafunga mkanda na kuondoa gari. Nilipotazama kwenye side mirror nilishuhudia familia nzima kina Rohani wakiwa juu kibarazani, kila mmoja akiwa ameshika mdomo. Walichokiona sicho walichokitarajia. Walitegemea hiyo asubuhi ndio ingekuwa siku yangu ya kupewa karatasi za talaka. Badala yake ndo kwanza nikazidi kuonyeshwa huba la moto. Walichukia mno. Mume wangu naye aliwaona, alichokifanya ni kuushika mkono wangu na kuukisi, kisha akaniambia sitaki uwaze chochote darling, Kitu ninachokitaka ni wewe uwe mwenye furaha ili uweze kuwa na afya njema, wewe na mtoto wetu ajaye. I love you and I believe you. Ninakupenda na ninakuamini. Maneno ya Rohani yalizidi kunipa matumaini mapya, lakini ninatamani alifikirie swala la kuondoka pale kwao. Hiyo ndio njia pekee ya kuifanya ndoa yetu kuwa imara. Hii familia kuna siku tu watanishinda nguvu. Nifanye nini ya Rabbi? Mume wangu Rohani alionyesha mapenzi yasiyo na kipimo. Si mnajua tena mama kijacho na ndo katoto kake ka kwanza. Alionyesha furaha isiyo na kifani. Jioni tulipotoka kazini tuliwakuta familia wakiwa wamejikusanya. Ilikuwa ni usiku mida kama saa 2 hivi. Tulikwenda tukasalimia, na baada ya hapo Rohani akaambiwa kuna kikao na mume wangu akaitikia sawa. Akaniomba tuketi. Kabla sijaketi, mama mkwe akasikika akisema kikao ni cha familia, tunaomba Amaya atupishe kidogo. Mume wangu kwanza akasimama akaambia mama yake, mke wangu ni mwanafamilia, ana haki ya kukaa hapa na sisi. Mama mkwe akadakia, tunachotaka kuzungumza hakimuhusu, kwanza ashaonyesha hana mchango wowote na hii familia, hatuna budi kumchukulia vile anavyojiweka. Nikaanza kuchanwa makavu live. Ilibidi nitoke ili wasiendelee kuniumiza na maneno. Nimepiga hatua mbili nikamsikia Rohani akiwa anasema, mama, kama issue ni kuhusiana na kile ambacho tulikiongea, nimebadili maamuzi. Ikabidi nisimame. Rohani akazidi kuongea na kusema, mke wangu Amaya anatarajia kuitwa mama. Wote wakashikwa na butwa na alikatalia pesa kwa sababu hiyo. Rohani alizidi kuzungumza na kusema, mke wangu Amaya asingeweza kutoa pesa zote, na ili hali mimi nimeshatoa kiasi kikubwa na akaunti yangu imebakia na pesa kidogo sana, haziwezi hata kutosha kuwahudumia yeye na mtoto wetu aliyeko tumboni. Pesa zake zitabakia kama zilivyo kwa ajili ya akiba ya kumsaidia kwa lolote. Baada ya kuongea hivyo Rohani, watu wote wakakaa kimya, nami nikawageukia huku nikiwa nafuta machozi, yani chozi la sikitiko. Nilimwangalia sana mume wangu kimoyomoyo, nikaambia Mungu nilindie huyu jamaa milele asijebadilika. Baada ya hapo nilikwenda chumbani na mume wangu alinikimbilia nyuma nyuma akaniambia, darling, I know how you feel, ila tambua niko upande wako. Nilimkumbatia mume wangu nikaambia, darling, I hope hutobadilika. Rohani alinikisi na kuniambia, I promise you siwezi kubadilika. Hiyo siku baada ya familia kuwekwa wazi juu ujauzito, bado hawakuamini. Walimwita daktari wao wa familia akaja kunifanyia vipimo. Alhamdulillah, majibu yakatoka positive, yaani kwamba nina mimba. Baada ya vipimo kuthibitisha, kila mmoja akainamisha uso kwa aibu. Mimi sikuwa na shida nao kwa sababu niliamini kuna siku watakuja kuyakumbuka maneno yangu, lakini watakuwa wameshachelewa. Taarifa za ujauzito wangu zilimfikia Hope aliyekuwa nchini India kimatibabu. Baada ya taarifa za ujauzito, Hope akaomba kurudi nyumbani. Familia nzima tukashangaa, mbona ghafla? Si mgonjwa huyo? Hope alivyoona kurudi kwake kumezua gumzo, ikabidi achonge na daktari wake yeye ndo akaleta ripoti kwenye familia kwamba habari njema ni kuwa Hope ameruhusiwa kutibiwa nje na India kwa sababu hali yake imeshaanza kutengamaa. Na sehemu ilipobakia, daktari akadai kuwa atakuwa anamfanyia matibabu akiwa huko nyumbani. Mimi nikawa na wasiwasi hilo jambo nikaliona nalo la mchongo. Familia wakafurahi kwa kuwa na kiasi cha pesa kilichokuwa kimetumiwa India kilikuwa kikubwa sana. Walikuwa wameshaanza kuuza baadhi ya miradi ili mradi tu Hope atibiwe. Hivi mbona hawajiongezi hawa? Yaani ghafla tu baada ya Hope kusikia mimi ni mjamzito, kakanseli matibabu. Hivi ni mimi tu ndo nayemuona Hope kama mwigizaji? Zilipita kama siku mbili, Hope akarudi akiwa amefungwa fungwa madude mgongoni, eti kunyoosha mgongo na shingoni, eti shingo nalo lilivunjika. Kila nikimcheki yule mdada alikuwa ananikata jicho kavu sana. Akiona watu anajifanya kumchangamkia. Alikaribishwa nyumbani, ikafanyika sherehe fulani hivi ya kifamilia ya kumpa pole. Ilipofika usiku baada ya sherehe, Rohani alitoka, alikuwa na kikao na wawekezaji kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 5. Sikuweza kwenda naye, alikwenda peke yake. Ujauzito wangu ulinifanya nikawa mvivu sana. Muda mwingi nilikuwa natamani kulala tu. Sikuwa naumwa wala kutapika, shida ilikuwa kuchoka tu. Sasa siku hiyo usiku, wakati nimejilaza chumbani kwangu, nikasikia mlango unafunguliwa.
Nikafikiri ni Rohani, kucheki sasa ndo kwanza ilikuwa saa 3:30. Nani huyo? Na anaingiaje bila kubisha? Nilijifunua blanketi. Nikageukia upande wa pili kumwangalia huyo anaingia bila kubisha. Baada ya kugeuka nikashangaa na kutana uso kwa uso na Hope akiwa ameficha mikono nyuma ya mgongo. Si anaumwa huyo? Sasa mbona haonekani kama mtu aliyevunjika shingo wala mgongo? Wakati nataka kumuuliza unaingiaje chumbani kwangu bila kubisha, nikashangaa ananionyesha kisu. Nikanyanyuka haraka kitandani, nikaanza kurudi nyuma. Hope naye akazidi kunifuata na lile bisu. Hakikuwa kisu cha kawaida, kilikuwa kisu kirefu kama mlichokionaga kwenye ndoto. Nilitaka kuchukua simu ili nimpige picha, ghafla akaanza kucheka. Kisha akautoa mkono wa pili uliokuwa umeshika embe dodo. Hope alisema ili kisha akaanza kulikata lile embe na kuniambia, "Congratulations dear. Sijui hata kwa nini unaogopa wakati mimi nimekuletea tu embe. Najua wajawazito mnapenda sana maembe. Ndio maana nikakuletea hili." Hope alilikata lile embe, cha ajabu kwa ndani embe lilikuwa na damu tupu. Alizilamba zile damu kisha akacheka sana. "Unafanya nini wewe?" Nilimuuliza na kutaka kumpiga picha. Kabla sijapiga picha, Hope alijikata mkono. Akajidai damu zilizovuja kwenye embe ni zile zilizovuja kutoka kwenye kidonda. Nilishindwa cha kufanya ni kipi, nikabakia nimebung'aa na kujiuliza why anafanya hivi. Damu za Hope zilizidi kumwagika sakafuni chumbani kwangu. Naye akasimama akawa anaziangalia jinsi zinavyotiririka. Nilishindwa kumsaidia, sikutaka kumsogelea. Niliogopa maana mbisu aliokuwa nao unatisha mno. Mungu wangu. Damu zikazidi kumtoka Hope mpaka nikamwonea huruma. Ilibidi niende kumsaidia. Cha kushangaza, nilipoanza kupiga hatua kumfuata Hope, akaanza kulia. Nilipomkaribia akaanza kupiga makelele kwa nguvu na kujidondosha chini. Kabla sijafanya kitu, familia nzima ikanivamia chumbani kwangu. Nikamshangaa Hope anawaambia kuwa nitaka kumchoma kisu. Akakinga mkono. Nikamwambia, kwa nini unaongea uongo? Mimi sijamjeruhi, kajijeruhi mwenyewe. Nijaribu kuelezea lakini hawakunielewa. Wakati bado tunaendelea kuzozana, mume wangu Rohan akawasili, akauliza nini kinaendelea chumbani kwangu. Kwanza alipoona damu, akakimbilia kunishika tumbo langu. Alihisi ni ujauzito ndo umetoka. Baada ya kunishika tumbo, akaniuliza kama niko salama. Nikamwambia yes, I'm okay. Mara mamko akadakia uko okay. Baada ya kutaka kumdhuru mwenzio eh? Sijui kwa nini una chuki na roho mbaya we binti. Unasumbuliwa na nini? Rohan akaanza kushangaa. Mama, unaongea nini? Ina maana Amaya akagombana na Hope? Mama akaitikia, si bora hata wangegombana. Tungewaamulia. Mkeo ana roho mbaya sana. Mwenzie kamletea embe, cha ajabu yeye kampokonya kisu na kutaka kumchoma nacho tumboni. Kilichomsaidia Hope kajikingia mkono, kisu kikakata mkononi, la sivyo angekuwa marehemu huyo. Umetuletea mtu gani kwenye hii familia? Mwanamke gani mwenye drama za kila siku? Lawama akaanza kutupiwa mume wangu kwa kuulizwa ni kwa nini alinioa na kunileta kwenye familia yao ya amani. Nikaambiwa mimi ni shetani ninayepambana kuivuruga amani ya nyumba yao. Wakati nikiwa nanyoshewa mikono na kila mtu, Hope tena akanikonyeza na kunizomea. Kwa nini huyu binti ananiandama? Jamani, nilianza mpaka kulia. Mume wangu aliomba watu wote watoke, abaki na mimi. Watu waliondoka huku wakiamini kwa mimi ndiye niliyefanya lile tukio la kumjeruhi Hope. Sikuwa na ushahidi wowote wa kuaminisha kuwa sihusiki na chochote. Nilichohofia ni mume wangu Rohani. Je, ataniamini mimi au wao? Baada ya watu wote kuondoka, Rohani akafunga mlango. Kisha akanisogelea na kuniuliza kwa nini umefanya hivyo? Je, Rohani ataamua kipi? Unafikiri itakuwa rahisi kumwamini mkewe bila ushahidi? Jamani, hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii ya Second Chance, yani nafasi ya pili. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya sehemu ya pili. Mimi nikutakie Christmas njema wewe na familia yako, ndugu jamaa na marafiki, mkapate kuenjoy, lakini pia na kuombea afya njema kwa Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana kwa support yako ambayo umekuwa ukionyesha kwa kufuatilia simulizi za Binti Trish. Karibu sana hapo kesho tukaweze kujua je, huu mkasa utaishia wapi? Lakini nikombe tu, hii simulizi itakuwa ndefu kidogo, lakini nitakuwa nachanganya na kuletea single ambayo inaisha, lakini pia tutakuwa tunaendelea na hii Second Chance, kwani itakuwa nakuwa na episode vingi vingi, yani itakuwa ni ndefu kidogo. So Nitaomba uvumilivu wako. Hivyo basi niamini kwamba sitokuangusha na sijawahi kukuangusha katika kuletea simulizi nzuri nzuri ambazo zinakuja kila wakati. Asante, nakupenda sana.